Lengo la kuja hapa ni kuwaelekezeni ninyi tahadhari za majanga ya moto katika taasisi za elimu. Kipi tukifanye ninyi kama jamii ya hii shule ya MustLead, kipi mkifanye ili moto usiwake? Na je, ukiwaka tufanye nini ili tuokoe maisha yetu na mali zetu? Kwa pamoja. Ukiona moto kokote, kanuni inaitwa tarizi. Tarizi. Ta maana yake kama ukiwa kwenye jengo ama ukiwa kwenye eneo ambapo kuna watu wenzako, hauko peke yako. Ta, tahadharisha. Tahadharisha watu wote ambao katika mazingira hatarishi watoke. Kufanya hivyo utakuwa umewaokoa wasizingwe na moshi au moto wenyewe. Hiyo hatua ya ngapi? Inaitwaje? Ta. Hatua ya pili, ripoti. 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 Unaripoti kwa nani? Kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kupitia namba ya simu 114. Sawa? Na ikipokelewa, ukipiga simu itapokelewa. Ikipokelewa, toa taarifa kwa ufupi. Na ili kufupisha maelezo, simu inapokelewa zimamoto, maelezo yako uyatoe kwa kuzingatia kanuni inaitwa jitue. G ni jina, tu tukio, E ni eneo. Moto wewe umeona nini wapi? Unasema mimi naitwa Alfani Abdalla, ndo jina. Simu ikipokelewa, mimi Alfani Abdalla tu, nyumba inawaka moto. E, Matipwili. Kokote utakapopiga simu ya zimamoto ikapokelewa, toa taarifa kwa ufupi kwa kuzingatia mwongozo au kanuni inaitwa jitue, yaani jina, tukio, eneo. Mwisho. Tuko pamoja? Ehe.
Tunashukuru tumepata ugeni kutoka katika Jeshi la Zimamoto. Tumepata semina ya namna gani ya kuzima moto na kukabiliana na moto. Kiukweli binafsi nimefurahi sana na nimejifunza. Lakini kikubwa zaidi ambacho nimekipata kwa leo ni kujifunza elimu ya kupambana na moto kwa vitendo. Sisi walimu mara nyingi tunakuwa tunafundisha na ni sehemu ya masomo. Katika chemistry wanasoma vijana tunawafundisha, lakini kupata experience ya namna ya kufanya kitu ambacho wanajifunza darasani kwa matendo au kwa vitendo ni kitu kizuri. Kwa hiyo ni jambo zuri watoto wetu wameona, na kimsingi tunashukuru, na hata ikibidi hii inatusaidia sisi walimu wakati mwingine ambapo hata ulikuwa unaelezea kwa kutumia nguvu nyingi kwa maelezo, lakini leo wanafunzi wanapopata nafasi ya kuona kitu kinafanyika vipi inakuwa ni nzuri, hata kwa inakuwa ni rahisi kujifunza na kukumbuka katika masomo yao. Kwa hiyo tunashukuru, tumefurahi. Mimi binafsi pia nimepata experience kwa sababu licha ya kufundisha na kufahamu hivi vitu kwa elimu ya nadharia, lakini pia nimeweza kuona. Kwa hiyo nashukuru sana.
Tumepata bahati ya kutembelewa na Jeshi la Zimamoto na kwa kweli tumejifunza vitu vingi sana kuhusiana na moto, jinsi ya kujilinda na jinsi ya kuwalinda wengine wanaotuzunguka. Mfano, moto unaweza ukatokea katika majengo ya shule au mabwenini, na nimejifunza kwamba moto, kuna aina mbalimbali za moto. Kuna moto unaosababishwa na flammable liquids, kuna moto unaosababishwa na flammable gases, kuna moto pia unaosababishwa na umeme, lakini pia kuna moto unaosababishwa na mafuta ya kupikia. Na nimejifunza kila aina ya moto jinsi ya kuuzima kama ikitokea kuna sehemu labda katika majengo yetu au katika mabweni yetu au katika hata maabara moto umetokea, najua jinsi ya kuzima. Na pia tumejifunza jinsi ya kutumia fire extinguisher, kwamba kuna hatua lazima uzifuate.
Inanisaidia kuzima moto ambapo sehemu moto umewaka kama jikoni, auntie ama uncle anaweza asiwepo, naweza nikachukua fire extinguisher nikazima.
Haya, hizo hivi. Hizo hivi uliwapewa. Haya, mwageni maji haya. Atoke romo ndani pelekeni.
Na kama nyumbani niko peke yangu na fire extinguisher ipo, naweza nikaitumia kama nyumbani.
Do you return bucket there? What do you want? There is no porridge here. Ah, people, they think there is porridge here. Junior Pascal, return that bucket there.
Kwa elimu hii tuliyopata, naomba jeshi lisitusahau, lirudi tena kwa mara ya pili na tuweze kujifunza tena zaidi na kiundani tena kuhusu kuzima moto na madaraja lake.
Haya, if you are not concerned,